Wajumbe wa kikao na wageni waalikwa kuwa kikao hiki kinafanyika kwa mujibu wa agizo la Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa agizo namba 1 la mwaka 1970, Balozi Mohamed Haji Hamza, kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Viongozi wetu hawa wawili wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Nipende tu kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanaoendelea kufanya ya kusimamia utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, pia na uzoefu mkubwa mlionao, na sisi tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwenu kwa utumishi uliotukuka, na niwaombe watumishi na watendaji tulioko hapa tuige mifano ya viongozi wetu hawa. Takwimu inatuwezesha kufanya tathmini, inatuwezesha kufanya ufuatiliaji wenye uhakika.
Tatu, juhudi. Nne, maarifa na tano, nidhamu. Haya mambo yakiweza kufanyika katika taasisi yeyote ile, haiwezi kushindwa kuwa ya kwanza katika mafanikio yake. Kwa hiyo mimi kukaa na nyinyi kwa miaka hii michache pamoja na kamisa mwenzangu hapa, haya ndio tujifunza kwamba mnayo sifa hizo, mnazo. Na naombeni sifa hizo msiziweke maji wala msiziwote down wala msizichakachue, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwenu. NBS ndio nyumbani kwenu, kweli sio kweli? Ndio nyumbani kwenu. Sasa wewe uamue kutia mafuriko nyumbani kwako utalala au matope yale hana kutakaa. Kwa hiyo hizi ndio nyenzo za mafanikio yenu makubwa: umoja, upendo, juhudi na maarifa na nidhamu. Ninaombeni haya mambo msiyawote down, zungumzeni kwa uwazi, kwa upendo, kwa nia ya kujenga na sio vinginevyo.
Tutaendelea kufuata utaratibu huu, hatuwezi kukiuka maagizo ya Mheshimiwa Rais. Na kama zilivyoainishwa katika jedwali namba 1 la sheria yetu sura 351. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, mwaka 2022 tulifanya sensa ya watu na makazi ambayo ilikuwa ni sensa ya sita kufanyika chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuwa sensa bora duniani, naweza kuisema hivyo. Ilikuwa ni sensa ya kidijitali, ni sensa ambayo imeweza kuunganisha sensa nyingine tatu. Hakuna nchi ambayo imeweza kufanya hivyo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba kazi zinazoendelea sasa hivi, Mheshimiwa, kama unavyoona, ni pamoja sasa kurudisha kwa wananchi kwamba tuko wangapi, elimu zetu ziko kiasi gani, watu wanaishi katika maeneo gani, wana elimu gani. Ofisi ya Taifa ya Takwimu inayo wafanyakazi wapatao 205 tu. 205 tu tunatumikia watu wapatao milioni 61.7. Kwa hiyo nguvu kazi yetu ni watu 205. Sasa utaniuliza, hivi Dr. Chuwa unafanyaje kazi? Sana sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni serikali ya pekee kwa kweli ambayo katika bara la Afrika inaendelea kutoa mchango mkubwa sana katika kuboresha maendeleo ya takwimu pamoja na watakwimu wenyewe. Sio rahisi sana ukakuta serikali za Kiafrika kuchukua mkopo nafuu kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kukusanya takwimu. Haipo, ni chache sana.